Za ibada.
Mwezi wa Julai mwaka 2013, kijiji cha Nyanya kilicho Mwingi kaunti ya Kitui kilishuhudia mauaji ya kikatili yatakayosalia kwenye kumbukumbu za wengi eneo hili. Jumla ya watu 12, ingawa inasemekana huenda ni zaidi, waliuawa kikatili na genge la watu sita lililokuwa likiwahangaisha wenyeji wa kijiji hiki na vijiji jirani na kuwakosesha amani. Kiongozi wao akidaiwa kuwa John Kilonzo Musyoka maarufu kama Karunyu. Kabla ya mauaji hayo, Kilonzo anasemekana kuwa mfungwa wakati mmoja aliyetumika kifungo kwenye gereza la Kamiti kwa mashtaka ya wizi wa mabavu, japo aliachiliwa mwaka 2012 kupitia msamaha wa rais. Hata hivyo, mbio zake zilifika ukingoni wiki iliyopita alipokamatwa mjini Emali, kaunti ya Makueni. Wengi wa waathiriwa wa ukatili wake wakisema ni afueni kwao.
Tunafurahi kuu kwa kusikia huyo Karunyu ameshikwa, na sababu tulikuwa hatulali, hatupati usingizi, hatujui atakuja lini. Alisema atakuja kama Yesu. Sasa tulikuwa tunamngojea saa yote, na tumefurahi sana kusikia ameshikwa.
Boma hili ni la nduguye Musyoki Siengo ambaye pia aliuawa na genge hilo pamoja na mkewe na wafanyikazi wawili wa nyumbani. Tangu wakati huo boma hili limesalia mahami. Sawa na hapa nyumbani kwao ambapo mamake na mkewe waliuawa na nyumba kuteketezwa.
Na hatutaki tena kuona chura yake area hii ya kwetu.
Msiwachilie huyu mtu, kwa sababu mkiwachilia yeye hatujui kama atatenda kitendo kingine kingani, anaweza kutenda mbaya kama ni kuliko hiyo ingine.
Kukamatwa kwa Kilonzo bila shaka ni jibu la kitendawili cha mauaji kilichowasumbua wenyeji wa Nyanya kwa zaidi ya miaka miwili. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.